Anatetea watu ya Budalangi, lakini sana sana yeye anasema katika Jamhuri ya Kenya, na anaanzia hapa Budalangi, anataka kina mama wawezeshwe, wapate pesa, wasomeshe watoto na maisha yao ikuwe nini mzuri. Si namna hiyo? Mtaendelea kushikilia Raphael? Hebu nione mkono ya Raphael. Alafu wakati tumesimama hapa Busia, hapa Budalangi, iko viongozi katika Kenya hii walipewa nafasi wafanye kazi yao wakashindwa. Wakati wameona Mheshimiwa William Samoei Ruto anachapa kazi, wameanza kulialia, wameanza kubweka bweka. Mimi nakuambia wewe Uhuru Muigai wa Kenyatta, wewe ulikuwa na kitu inaitwa Big Four agenda, mnaikumbuka? Ulisema unataka manufacturing na ukasema unataka universal health. Hizo zote zilikushinda. Wewe mambo yako ya affordable housing au kujenga nyumba hata moja, uliweka makaratasi sehemu ya Kenya. Yeye ni mshenzi, si mshenzi? Si alishindwa? Wakati ya mambo ya food security, wewe ulikuwa unachukua pesa unapea watu wanashaga unga na chakula ya kutosha. Wewe ulishindwa. Kaa kando uonyeshwe vile kazi inafanywa. Si namna hiyo? Wewe Uhuru ulisema ajenda yako ni manufacturing. Hakuna kiwanda hata moja. Rai mkachukua Webuye Pan Paper milioni 9, milioni 900. Wewe Uhuru ni mkora, ni mtapeli. Ukafunga kiwanda yetu ya Webuye Pan, ukafunga Mumias Sugar. Sasa William Samoei Ruto amekuja na ajenda yake ya manufacturing. Nzoia inafanya kazi, Mumias inafanya kazi, na hata hapa Busia wameweka ambayo itasaidia wakulima kufanya value addition na manufacturing. Hivyo ndio kazi inafanywa, si ile uzembe na upuzi wewe ulifanya ukiwa rais. Si namna hiyo? Sasa William Samoei Ruto anajenga barabara kubwa kabisa kutoka kule Nairobi kuja hapa Busia Malaba. Hii barabara ndio kitega uchumi ya Kenya. Mizigo yote kutoka bandari ya Mombasa inapita hii barabara. Viongozi wote walishindwa kutengeneza hii barabara. Sasa wewe wakati ulikuwa na nafasi ya kutengeneza barabara, uliamua uende utengeneze barabara kutoka Thika kwenda Nyeri, kupeleka watu weekend. Umeacha barabara William Samoei Ruto anaikarabati. Na hiyo ni barabara ambayo itasaidia uchumi ya watu wetu hapa Kenya. Mambo ya universal health ulishindwa, NHIF ilishindwa. Saa hizi watu wameandikisha kwa SHA zaidi ya watu milioni 30. Wewe ulikuwa na watu ngapi katika NHIF? Wewe ulishindwa, Mheshimiwa Ruto anafanya nini? Anafanya. Sasa wewe kama kazi ilikushinda, wewe kaa huko chini. Katiba ya Kenya inakupa miaka 10. Tulikupa ukashindwa, sasa wewe ukichengwa tulia. Asante sana watu ya Budalangi, mimi nitaleta shilingi 100,000.
Huyo Mugabe ako sawa, si sawa? Amekuza muonesha yeye anatosha. Wacha niite mungwana wetu kutoka kule, ndio Secretary General wa bunge ya Western, anaitwa Nabii Nabwera. Wapi nduru na kelele yake?